A section of Kenyans in Nairobi County who could not make it to Bondo, Siaya County for the burial ceremony of the late former Prime Minister Raila Odinga endured the scorching sun to follow the proceedings live on the big screen mounted at DC grounds in Kibra constituency. Many were struggling to hold back their tears of grief, saying they cannot comprehend what life ahead looks like without Raila Odinga.
Tumepoteza mtu ambaye tulikuwa tunamwenzi kabisa. Huku mahali tuliko alikuwa anatutetea wakati kuna shida. Yeye ndio mtu wa kwanza alikuwa anafika. Kwa mfano pale tulipokuwa tumechomewa nyumba zetu ama soko pale Toi, ni yeye alitusaidia kujenga tena na kuanzisha biashara tena. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anatutetea, ndio maana tunamuita baba.
Nahisi vibaya sana, maana nimekuwa mfuasi wake tangu alipoingia kasi ya siasa. Nimeweza kumpigia kura kwa muda mrefu, lakini sasa imefika wakati wake, na hakika sisi wote tunaelekea huko. Kwa hivyo kile naweza sema ya kwamba alale salama na Mungu aweze kutunza familia yake na kisha aweze kuwalinda na aweze kuwapatia nguvu.
Ninatazama kwa mazishi ya baba yenye ameenda, kwa mambo yote yenye ametufanyia Kenya hii, wacha tu tushukuru Mungu, aende apumzike salama, tunamsindikiza kwa usalama. Hatuna la kusema, lakini apumzike, awekwe mahali pema peponi.
Maisha bila yeye tutavumilia tu, kwa sababu sasa ameshaondoka, hatuna lingine, lakini kitambo tusipe yeye pengo itakuwa ngumu.